Na swali kidogo, yaani wanapata shida sana kuamini kwamba after this life there is another life. Naonaga kama wazungu wadadai. Naomba uniaminishe katika hilo.
Anaomba aminishwe kuhusu maisha baada ya hapa.
Asante sana, karibuni sana. Yeye anasema ni kama hakuna maisha mengine, yaani mtu akimaliza akifa ndiyo mwisho. Naomba nianzie katika Biblia. Yesu alikufa na asingefufuka, imani yetu ni bure. Je, unaamini kama alifufuka? Kwa hiyo naomba tuanzie hapo. Yesu Kristu, kuna kifo. Adam na Eva walikula tunda, na walikula tunda, yaani palikuwepo na kuvunja amri ya Mungu. Mungu aliwaambia hiki msifanye, wakafanya, na Yesu Kristu ilibidi aje atukomboe. Na kwamba Yesu alifufuka ni ukweli. Naomba niende, ukiamini katika ufufuko wa Yesu, mambo mengine yatajiweka vizuri. Makaburi mengine yameandikwa hapa amelala, lakini la Yesu alijaandikwa hapa amelala, liko ni kaburi tupu, empty tomb. Yaani kaburi tupu linatuhakikishia kwamba walau Yesu alifufuka. Kufufuka kwa Yesu ni ushahidi tosha kwamba na sisi tutafufuka, maana kichwa kikitangulia na viungo vingine vitafuata. Lakini Yesu alipofufuka, waskari walisema wamekuja hapa wanafunzi wakaiba mwili wakati tumelala. Tunaelewa? Sasa naomba tuanzie huko. Uongo unafunga lakini haukazi. Naomba turudie, uongo unafunga lakini haukazi. Askari walisema tulipokuwa tumelala, wakaja wakafanya nini? Wakamchukua. Sasa askari gani unapatiwa kazi ya kulinda unalala? Askari wa namna gani unapatiwa kazi ya kulinda unalala? Pili, ukawajua kwamba waliomchukua ni wanafunzi. Kwa hiyo jicho moja limefumba, jicho lingine limefunguliwa. Sasa namna gani ya kulala hiyo? Uongo unafunga lakini haufanyi nini? Au kazi. Kwa hiyo hiyo moja. Tuko wote. Nimeanzia kwa Yesu. Yesu alifufuka. Yesu yuko hai. Asubuhi nimeongea naye. Wewe, asubuhi niongea naye kwenye misa. Asubuhi niongea naye kwenye sala. Mungu wetu ni Mungu walio hai. Tunaelewana? Sio Mungu wa wafu. Lakini nije namna ya pili, nije kwa mambo yaliyotokea kwa Bikira Maria. Bikira Maria alikufa, lakini tunaamini alipalizwa mbinguni. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kinasema ishara kubwa ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa taji na nyota 12 na chini ya miguu yake. Hiyo inazungumzia ni Ufunuo, kitabu cha Ufunuo. Sasa Bikira Maria alipalizwa, kuna mambo yalitokea. Kwa mfano, Kibeo, kuna watu walipata maono kabla ya maangamizi yaliyotokea Rwanda. Wakaona Bikira Maria akawaonyesha yatakayotokea. Na kweli baada ya miaka 7, mwaka huo 94, maangamizi yakatokea. Kumbe Bikira Maria yuko hai. Kuna maisha baada ya kifo. Tunaelewana? Bikira Maria yuko hai. Jana ulikuwepo hapa. Jana ulikuwepo. Nilielezea watu hawafi ila wanafariki. Nikaelezea true story iliyowahi kutokea hapa hapa. Tunaelewana? Labda nitolee tena hadithi nyingine. Kuna watoto wawili walikuwa kwenye tumbo la mama yao, mapacha. Wakasema haya ndio maisha yenyewe, hakuna maisha mengine. Kamoja kalipotokeza nje kakaanza kulia. Kakakuta kuna ulimwengu mwingine. Na sisi tunafanana kama hao watoto. Kuna maisha baada ya maisha. Kwa hiyo naweza nikatumia maandiko. Soma kitabu cha pili cha Makabayo sura ya 12 mstari wa 39 hadi wa 45. Inazungumzia juu ya ufufuko. Natumia hapo maandiko matakatifu. Tunaelewana? Kwa hiyo unajua tunajua mambo kwa experience, unanielewa?
Tunajua mambo kwa kuamini, kwa kuambiwa, tuko wote. Kwa mfano kwamba moja kujumlisha na moja ni mbili. Si uliambiwa? Si uliambiwa na wewe ukaamini. Si uliambiwa na wewe ukaamini. Alafu wakakwambia nusu ya nane ni ngapi? Nusu ya nane ni nne. Si walikwambia ukaamini? Ehe. Kwa hiyo tuna elimu tunaipata kwa kuambiwa na tukaamini. Mambo yote tuliyojifunza shuleni tuliambiwa na tukaamini. Kwa hiyo huwezi katika elimu ukaitoa imani licha ya experience. Lakini experience nimekwambia mambo yaliyotokea Kibeo, kukuonyesha kwamba Bikira Maria yuko hai, akatabiri yanayotokea na yakatokea kweli. Alitabiri mambo ya Fatima alipomtokea Lucia, Fransisi na Yasinta. Kwa hiyo nakuelezea kuna maisha baada ya maisha. Nimetoa mfano mtatu. Nimetoa Biblia, nimetoa experience, nimetoa imani. Tuko pamoja? Naomba tumpigie Mungu makofi makubwa. Sio ukasema wazungu wame Halo. Papa wetu Francis ni mwanakemia, ana masters, alafu Papa John Paul alikuwa na PhD, Papa Benedict alikuwa ni profesa. Au wote wamepotea? Au wote wamepotea? Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anasali misa kila siku. Kuna mtu alimuuliza Nyerere swali kama aliloniuliza. Akamuuliza Nyerere, hivi ukiaga dunia na ukakuta hakuna maisha, hakuna mbingu, itakuwaje? Nyerere akasema hivi, mimi naishi vizuri ili niende mbinguni. Akasema nisipoikuta mbingu haipo, sijapoteza chochote, niliishi vizuri. Lakini wewe mwenzangu ukikuta ipo una shida. Na mwingine aliuliza kama swali hili, alimuuliza Askofu Fulton Sheen. Kauliza Askofu Fulton Sheen, hivi ni namna gani Yona alikuwa kwenye tumbo la nyangumi siku tatu? Namna gani? Askofu akasema, nitakapoenda mbinguni nitamuuliza Yona, namna gani ulikuwa kwenye tumbo la nyangumi siku hizo zote? Akasema, je, kama Yona yuko motoni? Askofu akasema utamuuliza wewe mwenyewe. Knowledge, tunapata knowledge kwa experience, kwa research, lakini kwa imani. Walimu waliokufundisha uliwaamini, sivyo? Uliwaamini. Swali jingine, kama kuna swali jingine kabla ya kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu. Ndio, mwenye swali jingine. Ndio, karibu mama, sema nitarudia, sema tu. Wewe sema, mimi nitatafsiri hapo. Sawa sawa, mtakatifu. Umeweka sanitizer, sawa sawa.
Asante Baba kwa mafundisho mazuri. Umetuelekeza kuwa mwenzi wa ndoa ni mtego, lakini tuambatane katika kulea na kutafuta. Lakini pale pale ukakazia kwamba watoto wajue kwamba karo imetolewa na baba. Sasa hapo baba, naona ka contradiction kidogo, naomba ufafanuzi zaidi.
Ni samani. Nilichotaka kukazia ni pale samani, labda sikueleweka. Karo inaweza ikatolewa na wote, sivyo? Kuambatana katika kutoa karo, tunaelewana? Ama labda mmekubaliana huyu anatoa karo lakini huyu mambo mengine anafanya yeye, sivyo? Lakini pale inapotoka waione inavyotoka kwenye mikono yenu, ndio nataka kuelezea, sivyo? Hapana, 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 hapana. Hapana, nilielekea hiyo kwa sababu ya kitu fulani nilichokuwa nakijua mahala fulani ndo ni lakini katika mambo ya karo sio kwa sababu unaweza ukakuta mama na yeye ni mfanyakazi ana mshahara, kama si mfanyakazi ni mfanyabiashara. Kwa hiyo yote ni kuchangiana, sivyo? Lakini vizuri watoto mkawapatia wanaona, sivyo? Vinginevyo wanaweza wakaona wazazi ni kama wafadhili tu, Vimepita vipo kwenye wanaona tu vimepita kwenye mabenki na nini, hawajui uchungu ule ambao mnakuwa nao. Ni kwa wote, nilikuwa na kazi ya point fulani ya nilikuwa kama umenielewa vizuri context, nilikuwa na kazi ya point ya kumbeza huyu kwamba hela anapeleka wapi, unaona, nilikuwa na kazi ya ka point hapo kasehemu, lakini katika kulea watoto katika karo ni wote wawili, sivyo mama? Ni wote wawili, kwa sababu nyote Mungu anawajalia namna mbalimbali. Samani mama, ni namna nilikuwa na kazia ka point fulani. Vizuri, naona kama kuna ndio baba, karibu sana.
Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Samahani kidogo, ingawa umesemeje, ume withdraw ile kwamba baba ndiye aonekana anatoa, Lakini nafikiri katika tamaduni zetu
Ndio. Ndio.
baba ndiye mwenye nguvu kama bado yupo na ana akili timamu, na mama anajitahidi kulingana na tamaduni zilizokuwepo kwamba pamoja kwamba inawezekana yeye ndiye bread earner katika familia, lakini katika kutoa, pamoja ni kwamba mama ndiye anatoa, anamwambia mtoto, baba amesema hii hela itakusaidia shuleni. Yaani ni katika utamaduni ule, baba bado ndiye, baba ndio bado anaonekana ndiye mtoaji, lakini kwa kweli ni wote wanashirikiana kutoa na kujenga familia. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana. Tunashukuru sana kwa kukazia hilo, ni kusaidiana kuambatana hata katika kusomesha watoto. Asanteni sana kuliweka vizuri. Asanteni sana. Naomba kama kuna swali jingine, kama hakuna swali, kuna maombi hapa tuyaombee. Kama hamna swali zaidi, baba karibu sana, karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Mimi kidogo nimeogopa kwa sababu tumefundishwa neema ni mtego.
Ndio.
Kama nimepata neema, na kwa mujibu wa maelezo kwamba neema ni ile hali ya kujaliwa bila kustahili na Mwenyezi Mungu, hicho tunasema kwamba tumepata neema, au mvua inaponyesha tumepata neema, au tunapofanikiwa tunasema kwamba tumepata neema. Lakini sasa tunapopata ile neema, wakati mwingine hatuitambui. Tunajaliwa lakini hatuitambui, na kutokutambua kunatufanya sisi wakati mwingine tukose shukurani, kwa sababu hatujui uzito wa neema. Na wakati mwingine tunapopata hatutoi shukurani kama ulivyosema. Kwa hiyo ule mtego unabaki, tutaupitaje ule mtego ambayo ni neema kwetu sisi, lakini hatuitambui na kuijali kama neema kutoka kwa Mungu. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kuna kanga za wakina mama zimeandikwa, zawadi ni chochote, usichoke kupokea. Zawadi ni chochote. Kwa hiyo naomba tuwe na utamaduni, chochote tushukuru. Kama tulivyosoma katika Wathesalonike sura ya 5, mnakumbuka mstari wa 17 hadi wa 18. Salini daima na shukuru kwa katika kila hali, sivyo? Shukuru, utambui uzito wake, shukuru katika kila hali. Kidogo ndiyo namna ya kufanya hiyo neema, ni mtego, namna ya kuitegua, shukuru. Na kushukuru kuna maana nne katika kanisa Katoliki. Kadiri ya Kardinal Bernardini Gantini alisema kushukuru katika kanisa Katoliki ni kumsifu Mungu. Unapopata msifu Mungu. Kushukuru ni kukumbuka. Nyama choma haiwezi kawa tamu sana ukamsahau aliyeichoma. Kushukuru kuthamini. Unapothamini unashukuru, na kushukuru ni kuomba tena.
Kwa hiyo tushukuru chochote kile, tuwe na kacha na utamaduni wa kushukuru. Asante Yesu, sifa kwa chochote kile, kiwe kidogo kiwe kikubwa, tuwe na utamaduni wa kushukuru. Hiyo itatusaidia chochote tunachopata. Shukuru katika kila hali. Hiyo ndiyo namna ya kuitendea haki neema unayojaliwa na kuthamini. Usichukulie poa. Thamini mwenzako, thamini unachokipata, shukuru. Anza siku kwa sala kwa kushukuru na jioni kushukuru. Kuna vitu we take for granted, yani tunavichukulia poa, vikiama vikitoka ndo tunaona umuhimu wake. Shukuru kwa kila jambo, shukuru kwa kila zawadi, shukuru kwa kila kipaji, na kushukuru ni kuifanyia kazi, na kushukuru ni kuthamini. Mimi niseme hilo. Swali jingine hapo? Vitabu unaweza ukalipa kwa M-Pesa, sivyo?
Tumsifu Yesu Kristo. Baba,
Milele amina.
samahani, naomba kuuliza kidogo. Esau na Yakobo, kitendo kilichofanywa na mama yao hatuwezi tukakiita ni usaliti, kwa sababu amemsikia mzee kwamba anataka kutoa baraka kwa watoto wake, anamwambia Yakobo, nenda kafanya haraka na kuja kutengeneza mwanambuzi, na yeye anajua kabisa huyu ambaye baba anatoa baraka anatoa kwa Yakobo, sio kwa Esau.
Ndio.
Sasa hivyo nimekitafsiri kama ni usaliti. Tunaweza tukaita ni usaliti mama kafanya?
Ni tabia ya Esau. Esau tulisema alikuwa mvivu, sivyo? Esau hakuwa na maono. Mama akaona mambo yanavyoenda, huyu hataiongoza familia. Sasa baba akigundua huyu ameshaandika wosia kwamba huyu haiongezi kuongoza familia, sivyo? Kwenye tamaduni za kumpatia mtoto wa kwanza, lakini anaomba mambo yaendi, mambo yake ya ovyo. Sasa unafanya nini? Mama aliona huyu kumkabidhi hii familia itakuwa ni kuiua, mambo yaendi. Na mwisho wa siku Mungu wetu ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Sio Esau. Ni Mungu wa wote, lakini Esau aliona na boronga boronga kidogo. Mama alisha study akaona huyu bwana hii tabia yake mambo yataenda. Swali jingine hapo? Hakuna swali jingine. Kama hakuna swali jingine naomba tuombe. Ndio baba, karibu. Baba karibu. Milele amina.
Naona kama kulikuwa na tatizo kidogo. Kwa nini mama kwenda kushauriana na mumewe kwanza?
Na nakubali. Unajua katika story na hadithi, sivyo? Hatuchukui details zote kuzilalamikia. Story inakuwa na lengo kubwa la kutufundisha kitu kikubwa, sivyo? Lakini labda kitu ambacho walitaka kustress, walitaka kuelezea ile line ya Yakobo inavyoenda, sivyo? Na Yakobo sifa zake zinavyoenda, ndio kitu walikuwa wana stress. Labda asingeshauriana, angeshauriana mipango ingekufa. Kwa sababu inaonekana ni kama baba alimpenda sana Esau, na ambacho sio kitu kizuri. Kwa hiyo kwa wazazi walikuwa wamegawana watoto, kitu ambacho sio kizuri. Hata wangeshauriana huenda asingekubali. Alishamjua. Unajua ukikaa na mtu msome. Rebeka alishamsoma mumewe, alimfahamu fika. Wanawake wana uwezo mkubwa Mungu aliwajalia wa kusoma watu. Na aliwajalia hivi kwa sababu ya watoto. Watoto wanaowalea hawezi kuzungumza, lakini anajua kwamba huyu anahitaji chakula. Aliwajalia kipaji kingine kinaitwa hisia nyingine, inaitwaje hiyo? Ni ya sita hiyo, sivyo? Sixth sense. Kwa wanawake inafanya kazi kubwa sana. Yaani kwa ufupi, wanawake wanachezwa machale. Wanawake wanachezwa.